Tutakwenda mpaka 21. Lakini tuanzie kwenye mstari huu wa 19, tubaki kidogo hapo. Kuna mambo ya kujifunza kwenye mstari huu wa 19. Neno la Mungu linasema, wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Katika mstari huu wa 19 tunaona namna ambavyo Bwana anavyonena. Bwana anasema na sisi akianza kutuita neno mpenzi, yaani watu wapendwao, watu ambao ni tunu machoni pake, watu wa thamani machoni pa Bwana. Mungu anapokuangalia wewe Mkristo, anakuona tunu, anakuona mtu wa thamani, anakuita mpenzi. Anasema, mpenzi wewe, msijilipize kisasi. Kujilipiza kisasi ni kurudisha baya kwa yule aliyekutendea ubaya, ni kulipa ubaya kwa sababu umetendewa ubaya. Ukilipa ubaya kwa yeye aliyekutendea ubaya, maana yake umelipa kisasi. Kwa mfano, Dina mtoto wake Yakobo, huyu binti alitendewa ubaya, alibakwa na Shekemu mwana wa Hamori. Huu ulikuwa ni ubaya uliopitiliza. Akatengwa nguvu huyu binti. Shekemu mwana wa Hamori akamwingilia Dina mtoto wa Yakobo, na baada ya kumwingilia Shekemu akampenda Dina, akasema na baba yake Hamori ya kwamba huyu binti nimempenda, sasa nitamuoa. Hebu mzee wangu, nenda kwa mzee mwenzako Yakobo ukasemezane naye ili anipe binti yake, maana nimempenda. Hamori alipoenda kwa Yakobo kusemezana naye, wakati anasemezana na Yakobo, watoto wa Yakobo wale wengine akina Ruben, Simeoni na Lawi na Gadi na wengine wote, waliposikia kwamba mdogo wao Dina amebakwa na mtoto wa huyu mzee, hasira ikawaka ndani yao, uchungu ukamea ndani yao, wakajisikia vibaya. Maana kwanza amefanya upumbavu katika Israeli, alafu kisha anakuja kuleta maneno mengine ambayo hayako sawa. Hawa watoto wa Yakobo wakamjibu yule mzee Hamori kwa hila, akamwambia, tutakupa binti yetu, ila kwa sharti hili moja tu, nanyi pia lazima wanaume wenu waingie kwenye agano la tohara. Na walianena maneno hayo kwa hila, kwa sababu walijua nini watakwenda kufanya. Ikawa siku ya tatu hawa wanaume Wakiwa katika hali ya maumivu makubwa, Simeoni na Lawi wakaamka usiku, wakafuta panga zao, wakawaendea akina Shekemu. Wakamkamata kwanza huyu kijana aliyembaka umbu lao, wakamkata mapanga, wakamua. Wakaenda kwa baba yake mzee Hamori, naye wakamtenda vivyo hivyo. Hawakuishia hapo, wakaenda kwa wanaume wote wa ule mji, wakawaangamiza kwa ukali wa upanga. Alafu kama hiyo haitoshi, hawa ndugu watoto wa Yakobo wakaenda wakateka nyara zao, wakachukua kondoo zao, punda zao, ng'ombe zao, wakaondoka nao. Alafu wakarudi tena wakasema hapana, haijatosha bado kwa ubaya ule. Wakarudi wakachukua watoto wadogo ule mji, vitoto vinalia, wakavidaka vitoto hivyo, wakakimbia navyo. Wakasema hapana, kama tukiwachukua watoto na mama zao pia tuwateke. Wakawachukua pia na mama zao, wakauteketeza ule mji. Hichi ndicho kisasi cha damu, kwa kuwa wametendewa ubaya kwenye familia yao, na wao pia wakalipa ubaya uzidio. Kitu ambacho Mungu anasema na sisi kwamba haipasi kulipa kisasi bila kujali ni kosa la namna gani umetendewa, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu wewe ni Mkristo. Kulipa kisasi sio kazi yako, ni kazi ya Bwana. Iache ghadhabu ya Mungu ichukue nafasi yake. Akina Simeoni na Lawi walilipa kisasi kibaya, na hawakujua maskini ya Mungu namna ambavyo itawagharimu kwa kisasi walichokifanya. Siku zote watu wa Mungu, ukilipa kisasi uwe na uhakika, uwe na uhakika kisasi ulicholipa kitakugharimu sana. Utaingia mahali ambako utakuja kulia, utajuta kwa nini ulilipa kisasi, kwa sababu kisasi akijamwacha mtu yoyote salama. Yeye aliyelipa aliingia kwenye majuto. Ndio maana leo Mungu anataka tushinde ubaya kwa wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakujua akina Simeoni na Lawi kwamba wataingia kwenye tanzi kwa yale walioyatenda. Ni kweli waliumizwa, ni kweli walipata fedhea kwa mdogo wao kuingiliwa, lakini kulikuwa na njia mbadala, sio hii ya kuua, sio hii waliochukua. Leo wengi tunafanana na kina Simeoni na Lawi. Tukitendewa ubaya inatupain, uchungu unaingia ndani, unaanza kuota na mizizi. Tunasema hata haiwezekani, amenionaje mtu huyu, nami nitamkomesha. Pendo, ukifika kwenye hiyo hatua utaingia mahali pabaya kama kina Simeoni na Lawi. Athari za kulipa kisasi ni mbaya kama nini. Athari za kulipa kisasi zinagharimu maisha yako yote, hauwezi kuwa salama. Nikupe athari chache ambazo tunaziona kwa kina Simeoni, ambazo hizo ndizo ambazo hata leo tunazo hangaika nazo. Athari ya kwanza au matokeo ya kwanza kwa mtu ambaye amekwenda kulipa kisasi ni dhambi. Kulipa kisasi ni dhambi. Alipae kisasi ni sawa na mtu amekwenda kununua dhambi, kwenda kuitafuta dhambi kwa hali na mali. Wakati watu wanatafuta maendeleo, wanatafuta majumba, wanatafuta wake waume, wanatafuta maendeleo fulani kwa hali na mali, lakini yeye alipae kisasi ni sawa na mtu ambaye anakwenda kutafuta dhambi kwa hali na mali. Ni sawa na kuinunua dhambi, kwa sababu ukilipa kisasi umemchukiza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Tunatahadharishwa wapendwa watu wa Mungu, kwa namna yoyote ile haipaswi kulipa baya kwa baya. Itakugharimu kwenye maisha yako. Ukilipa baya kwa baya, maana yake umekwenda kuingia kwenye dhambi. Akina Simeon na Lawi wajikuta wameingia kwenye dhambi ya mauti, dhambi ya kuua. Umbo lao aliingiliwa, wao wakajikuta kwa sababu ya uchungu na hasira, nao pia wakaenda wakaua, wakaenda kuchuma dhambi, tena dhambi ya bure kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe uchungu, watu wa Mungu, haupaswi kuwa ndani yetu. Ukikaa zaidi ya masaa 24 unatengeneza kitu kingine kibaya sana kwenye moyo, na unajikuta unaingia kulipa kisasi kwa sababu unapelekeshwa na uchungu uliopo ndani ya moyo wako, kama ambavyo akina Simeon na Lawi walivyopelekeshwa na hali ya uchungu iliwasumbua, hasira kali iliyowaka, wakajikuta wanaangukia kwenye dhambi ya kuua. Hiyo ni athari au tokeo la kwanza la kulipa kisasi, linakufanya unaingia dhambini. Lakini tokeo la pili ama athari ya pili, tokeo la pili ama athari ya pili ni kupoteza heshima yako. Kupoteza heshima yako. Kuna heshima fulani unayo. Unapoingia kwenye kulipa kisasi, unajipunguzia na kupoteza kabisa ile status yako. Watu wanasema fulani tulikuwa tunamheshimu sana, lakini kwa namna ambavyo amemjibu fulani, kwa namna ambavyo amereact, kwa kweli huyu ni mtu mbaya sana, huyu ni mtu muovu pia. Wanakushusha nafasi ulionayo, heshima yako inapotea kwa sababu umeingia pia kulipa kisasi. Akina Simeoni na Lawi ndicho ambacho kiliwakuta walipolipa baya kwa baya. Maandiko yanasema hata mzee Yakobo kana kwamba walimpaka mavi, akasema niende wapi mimi mzee wa watu? Akaishi maisha ya hofu mzee yule. Lakini pia na wao kama watoto wa mtumishi wa Mungu wakapungua kwenye nafasi zao. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kumaintain heshima ulionayo, usilipe kisasi kwa gharama yoyote ile. Yaani hata kama imetendewa namna gani, kwa sababu ya heshima uliopewa na Bwana, haupaswi kulipa kisasi, kwa sababu ukilipa kisasi unaporomoka mahali ulipo na kuonekana ni mtu wa ovyo kama yule wa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri watu wa Mungu. Lakini pia athari ya tatu, kisasi kinapunguza wingi wa baraka zako. Kinapunguza wingi wa baraka zako. Na ndiyo maana akina Simeon na Lawi hawakupata baraka za uongozi wa taifa. Never, hawakupata. Yakobo alipokuwa mtu mzima sana, kabla ya kufa, mnakumbuka wasomaji wa maandiko, aliwaita watoto wake wote na kuwabariki mmoja mmoja. Alipofika kwa Simeoni na Lawi, akailaani hasira yao na kuwatawanya kwenye nchi. Walienda kana kwamba si watoto wa mzee Yakobo kwa sababu ya hasira ya kulipa kisasi. Baraka za uongozi wa taifa hawakupata. Sisi leo hapa kila mmoja kwa sehemu fulani ni kiongozi. Unapaswa kuitawala hiyo sifa, huo uongozi aliyokupa Bwana. Ili uweze kumaintain uongozi huo, unabudi kujizuia katika kulipa baya unapotendewa baya. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndugu hakuweza kabisa. Lakini pia kisasi kinafungua mlango wa kushindwa dhidi ya adui yako. Kisasi kinafungua mlango wa kushindwa dhidi ya adui zako. Kwa nini mchungaji? Kwa sababu Ukilipa kisasi umesimama kwenye nafasi ya Mungu. Hii ni sawa na kusema una uwezo mwenyewe wa kujipigania. Hii ni sawa na kusema una uwezo mwenyewe wa kumshinda adui huyo, hali kwamba hauna uwezo. Kwa hiyo Mungu anakuacha kwa akili zako uende, kwa fahamu zako uende. Na kwa sababu hiyo unafungua mlango wa kupigwa dhidi ya adui zako. Wana wa Israeli walipomkosa Mungu na kufanya maovu kinyume na Bwana, Mungu akawafanya wapigwe dhidi ya adui zao. Na ndivyo ilivyo kwenye eneo la kisasi. Ukilipa kisasi tu, maana umevaa viatu vya Mungu na kusema kwamba naweza kupigana mtu huyu, hali kwamba huwezi. Hapo umefungua mlango wa kupigwa. Ndio maana hatupaswi hata mara moja kulipa baya kwa baya. Hatupaswi hata mara moja kulipa visasi kwa maadui zetu. Hatupaswi hata mara moja kulipa maovu kwa watu ambao wanatenda maovu kwako. Oh, haipaswi kwako kwa jina la Yesu. Pige makofi mengi Yesu Kristo. Haipaswi. Turudishe pale kwenye andiko letu lile lile, Warumi 12:19. Anasemaje? Warumi sura 12 mstari wa 19. Tunaona Mungu anasema ipisheni ghadhabu yangu, yeye Mungu naye anasema atalipa. Anasema wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Kama ambavyo nimekwambia, kisasi ni juu ya Bwana, ubaya ni juu ya Bwana. Bwana atalipa, sio wewe. Katika mstari wa 20, mstari wa 20 anasema, lakini adui yako akiwa na njaa mlishe. Hapo sasa ndo kazi inaanza. Akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Hapo hapo adui yako. Adui yako ni nani? Adui yako ni mtu yoyote ambaye amekuwa tanzi kwako, anayekuudhi, anayekusumbua, asiyekupenda, anayekurushia mabaya, mtu wa visasi, mtu mbaya kwako, mwenye kunia mabaya ili akuangamize. Huyu ni adui. Maandiko yanasema mtu wa namna hii akiwa na njaa ufanyeje? Mlishe. Ndugu zangu, ni jambo jepesi? Si kweli, si ndio? Ni jambo jepesi? Zito, si ndio? Yaani adui yako anakutesa mchungaji Juli, alafu kamlishe, alafu kidogo ana kiu unasema kamnyweshe pia. Sio jambo jepesi hata kidogo. Kama huna roho wa Mungu, huwezi kumlisha adui yako, kumnywesha adui yako. Haiwezekani hata kidogo. Ndio maana baba pale anasema si kweli, kuonesha ni ngumu. Ni ngumu, lakini uzuri ni kwamba inawezekana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu inawezekana, Mungu anataka leo tujue ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kushinda ubaya kwa wema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maisha kila siku tunaumizwa na tunaumizana pia, lakini kwa kuwa ni watu wa Mungu wa Kristo, hatuna budi kulipa baya kwa wema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa anasema akiwa na njaa huyu adui mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Ngoja nikupe kisa hiki kimoja. Kulikuwa na mama moja ambaye alikuwa na adui, na adui huyu alikuwa ni jirani yake, yaani nyumba hii na nyumba hii.
Huyu adui yake alikuwa kifedha yuko vizuri, ana nyumba kubwa, alafu ipo juu kidogo. Huyu mwingine, huyu mama alikuwa na nyumba ya kawaida kabisa, lakini wamepakana, fence hii ndo fence ya yule, imepakana kabisa. Ugomvi ulianzia kwenye mipaka ya ardhi, kaingia sehemu kidogo, huyu huyu huyu, maneno maneno yakaanza hivi. Baada ya muda, huyu mama mwenye nyumba ndogo akaja akaokoka, wakabadili mfumo wa vita, akawa ananyamaza wakati yule mtesi wake akimzungumzia vibaya. Sasa huyu adui alipoona mama mwenzake hajibu, akasema ngoja sasa niingie kwenye gia nyingine. Akaanza kuchukua kinyesi cha ng'ombe, kwa sababu alikuwa anafuga ng'ombe, anafuga mbuzi, kuku. Akanachukua kile kinyesi cha ng'ombe kibichi, anakirusha kwa jirani yake. Si nikiongea naye asemi, sasa atasema nayo mavi. Akawa anarusha, mengine anagonga kwenye ukuta, yanachafua ukuta. Watoto wa huyu mama akasema, mama, si unaona jirani jinsi ambavyo amekuja tena kwa gia nyingine, tupandishe moto pia na sisi. Mama akasema acha. Lakini inamuuma. Bwana asifiwe sana. Ni mwanadamu kamili. Inamuuma kwa namna ambavyo anatupiwa vinyesi vya kuku, vinyesi vya ng'ombe. Sasa kwa kuwa ameokoka, Mungu akampa ufunuo. Sema ufunuo. Bwana asifiwe sana. Mungu akampa ufunuo. Na ufunuo ulikuwa ni huu. Mungu akamwambia, enenda pale kwako, pale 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 anakotupa vinyesi, tengeneza bustani, bustani ya mboga mboga. Kinyesi hicho hicho anachokutupia kwa ubaya ukigeuze kuwa wema. Bwana asifiwe. Akawa anapokea kinyesi cha ng'ombe, asemi, kimya kimya, akipokea anapeleka pale kwenye bustani, maji anayo anamwagilizia pale vizuri. Na mama achoki kutupa kinyesi, na huyu kwake ni faida kwake. Bwana asifiwe sana. Ikaenda hivyo kwa muda fulani mrefu, akasema pamoja na mboga mboga za majani, acha niongeze pia na maua. Yule mama alikuwa anapenda maua, akapanda pia na maua mazuri sana ya gharama kubwa, akapanda. Akawa anamwagia zile mbolea. Na unajua kama watu wakulima mnafahamu, kinyesi cha kuku ni mbolea nzuri sana kwenye maua. Sana sana. Kwa akawa anachukua kile kinyesi cha kuku, mavi ya kuku, anaweka kwenye maua yake, maua yanazidi kukua. Bwana asifiwe sana. Jirani adui anatenda kwa baya, huyu anageuza baya kuwa wema. Bwana asifiwe sana. Asikafika siku moja, huyu tajiri ambaye ni adui akaja akaumwa nusura ya kufa, hoi, yuko hospitalini. Huyu mama ambaye anatupiwa kinyesi akasema, sasa na mimi pia acha nimuoneshe advertise show fulani hapa. Bwana asifiwe sana. Akaingia kwenye bustani yake, akakusanya matunda mazuri sana, nyanya nzuri, vitunguu vizuri, mboga mboga za majani nzuri. Akaenda kwenye shamba la maua, akachukua maua mazuri ya gharama. Akaingia stationery, akatafuta kadi nzuri, akaiandika maneno na maua yale mazuri akaweka katika, akajaza vikapu viwili, akaenda navyo hospitali. Bwana asifiwe sana. Alipofika hospitali akamkuta binti wa huyu mama, na hakutaka kwenda navyo moja kwa moja kwa mgonjwa. Akamwambia binti, kaa navyo hivi, tunaomba nafasi hata moja tu, mara moja tu tukamwone mgonjwa. Binti akamwambia nenda. Alipofika kwa mgonjwa, mgonjwa akamwona ni jirani adui yake, hakusema naye, kimya. Akamwambia jirani, pole, sawa, umekuja kufanya nini hapa? Asiwe unaumwa, umekuja kufanya nini tena, imekuwaje? Bwana asifiwe sana. Yaani uadui paka muda wa kufa bado una uadui. Bwana asifiwe sana. Basi akamsalimia akaondoka zake huyu mama. Alipoondoka hajafika hata nyumbani, yule binti wa huyu mgonjwa akapeleka vile vikapu. Akamwambia mama, kuna zawadi. He, imetoka kwa nani hiyo? Na alipoona lile kadi akasema hawa watakuwa ni wazungu wa mambo ya kadi. Na nani kuna ua pale? Akasema hey, wazungu. Akasema kwa nani tena imetoka? Akamwambia huyu ni jirani yako yule.
Akasema haiwezekani. Amepata wapi vitu vizuri kama hivi, manyanya kama haya, imewezekanaje? Ikamsuta, akachukua simu akampigia yule mama. Bwana asifiwe sana. Akampigia akamwambia, jirani, wewe ndio umeleta vitu hivyo? Akasema umepata wapi tena hivyo? Akasema, mama, unakumbuka yale mavi yale? Yale mavi yale? Yale ulipokuwa unatupa yalikuwa yanakwenda kwenye bustani. Bwana asifiwe sana. Na kwenye ile kadi alipoifungua alimwandikia, mama, tunakupenda, tunakuombea. Bwana asifiwe. Si akamshuka huyu adui, kwa sababu yule ambaye alikuwa anafikiri ni adui yake amegeuza ubaya kwa wema, akampelekea zawadi nzuri na bado anamwombea. Bwana Mungu atusaidie tufanye kama huyu mama. Nasema Mungu atusaidie tulipe jema kama huyu mama. Mahali penye ubaya tugeuze ubaya kwa ajili ya wema, ili Bwana mabwana akaonekane kwenye imani yetu, akaonekane kwenye utumishi wetu, akaonekane namna ambavyo tunavyoenenda. Huyu mama alipoona haya, akaona nafasi ya Mungu kwa mtesi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati hata adui anatafuta kuona namna gani anamuona Mungu wako. Hawezi kumuona Mungu wako ikiwa nawe pia unalipa baya kwa baya. Hajaokoka yule, wewe ni mtumishi wa Mungu, unapaswa kugeuza baya kwa ajili ya wema wa Bwana, ili mtu huyu anapoyaona haya aseme hakika kuna watumishi wa Mungu kwenye jua hili, hakika wokovu unaosikia leo nimeuona. Inawezekana kwa jina la Yesu. Pigie tena makofi mengi Yesu Kristo. Nasema inawezekana kulipa jema katika baya. Akageuza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari wa 21 anasema nini? Warumi hii 21. Usishindwe na ubaya. Hebu tusome wote kwa pamoja, 1 2 3. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Bwana asifiwe. Ushinde ubaya kwa wema. Na huu ndio Kristo. Na huu ndio utumishi. Cha ajabu leo watu wa Mungu, leo watumishi wanalipa baya kwa baya. Kasema kidogo tu hivi, anasema nitamtafutia kwenye engo, nami nitambutua kwa maneno. Wewe ni Mkristo gani? Wewe ni mtumishi gani? Neno la leo, Mungu anatutaka tusilipe baya kwa baya, bali tushinde ubaya kwa wema. Bwana asifiwe. Sema nina uwezo huo. Sema ninaweza hivyo kuyashinda mabaya ya watesi wangu kwa wema. Pige makofi Yesu. Hata Daudi alishinda mabaya kwa wema. Mnafahamu fika Daudi alikuwa akitafutwa na mtesi wake Sauli. Sauli mara nyingi alikuwa anamtafuta Daudi ili amwangamize. Mara nyingi mno anamtupia mkuki, anamtafuta. Lengo lake ni kwamba adui Daudi afe. Anamtafuta kwa hila. Sasa siku moja Sauli na majemedari wake, viongozi wake wa vita, huyu Sauli akina Abneri mwana wa Neri, wameenda kwenye pango fulani, wakaingia ndani ya pango. Alafu alipofika langoni wakajikuta wamelala wote. Huyu Sauli amelala karibu na fumo lake, amelichomeka chini pa, alafu usingizi mzito. Kamanda mkuu Abneri naye kalala na magari yao yako hapo nje. Daudi akapata habari kwamba anayekutafuta yuko mahali fulani kalala. Bwana asifiwe sana. Daudi akamchukua naye jemedari wake Abishai, wakaenda moja kwa moja mpaka kwenye lile pango. Alipofika kwenye lile pango, kweli anashuhudia Sauli kalala fofofo, anakoroma. Jemedari wake mkuu kabisa kwenye kikosi cha maangamizi Abneri vivyo hivyo naye kalala, na wengine wote, na magari yako nje.
Fumo liko hapo. Abishai akamwambia Daudi, sasa leo ndio siku ile ambayo Mungu amemtia mkononi mwako adui yako. Sasa Daudi, niache nichukue fumo hili nimtandike Sauli mara moja tu hadi nchi. Sauli akamzuia. Kuna maneno Daudi akayasema. Daudi akamzuia huyu mfanyakazi wake. Hebu tusome haya maneno tuone namna ambavyo Daudi hakuweza kulipa baya kwa baya. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 26 mstari wa 8 na wa 9. Samueli wa kwanza sura ya 26 mstari wa 8 na wa 9, mistari miwili, muda wetu sio rafiki. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza 26 8 hadi 9, ndipo Abishai akamwambia Daudi, Mungu amemtia adui yako mikononi mwako leo, basi niache nimpige kwa hilo fumo hata nchi kwa pigo moja, sitampiga mara ya pili, yaani mara moja tu. Bwana asifiwe sana. Abishai anamwambia Daudi, mstari unaofuata wa 9. Lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize. Hebu sema usimwangamize. Maanake anamzuia, hali akijua huyu ndio mtesi wangu Sauli, leo yuko hapa amelala. Anamwambia usimwangamize, kwani ni nani awezaye kuunyosha mkono wake juu ya Masihi wa Bwana? Angalia, anamuita bado Masihi wa Bwana. Na ukumbuke Sauli hapa anapelekeshwa na mapepo, maroho machafu, lakini bado kwenye upeo wa macho ya Daudi anamuona kwamba huyu bado ni Masihi wa Bwana. Usinyoshe mkono wake kwake wala usimwangamize. Akasema juu ya Masihi wa Bwana, naye akawa hana hatia. Unaendelea kusoma mstari chini inayofuatia huko. Daudi hakuweza kulipa kisasi kwa mtu ambaye ni mtesi wake, hasimu wake mkubwa. Angalia kile ambacho Mungu alimpa Daudi. Nenda kasome habari zake. Maandiko yanasema Daudi alikuwa ni mtawala wa ajabu sana. Kwanza alikuwa na moyo ambao Mungu unaompendeza. Huyu alishinda vita. Kila vita ambayo anakwenda kupigana nayo alishinda vita. Uwepo na nguvu za Mungu ulikuwa pamoja naye. Makuhani walikuwa wanamheshimu sana Daudi. Hata Mungu akaruhusu pia Yesu Kristo azaliwe kwenye shina la Daudi, kwa sababu huyu Daudi hakuweza kulipa baya kwa baya, alilipa baya kwa jema. Kile ambacho Daudi alikuwa anafanya ilikuwa ni picha ya nje kuonesha Masihi wa Bwana anatokea kwenye shina hili, atayafanya kama ambavyo Daudi amefanya. Atalipa baya kwa baya, atasamehe Masihi wa Bwana, atawapenda adui zake, atawaombea adui zake. Huyu ni Yesu Kristo. Kama Yesu amefanya hivyo, mimi na wewe hatuna budi kufanya hivyo, kuwapenda adui zetu, kuombea adui zetu, kwa sababu ni watumishi wa Bwana. Yesu anasema waombeeni wanaowaudhi, wapendeni adui zenu. Anasema Yesu, anasema mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Je, hata watoza ushuru wenye dhambi hawafanyi vivyo? Mna ziada gani kama mtawapenda wanaowapenda ninyi? Mna ziada gani kama mtawaamkia wanaoamkia ninyi? Ninyi mfanye zaidi ya wao. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Daudi ameshinda kabisa. Sasa hebu tuangalie pointi moja tu alafu tuweze kuahirisha. Tunawezaje sasa kushinda ubaya kwa wema? Tunawezaje kushinda ubaya kwa wema? Namba moja, jambo la kwanza, kwa njia ya kusamehe. Hapo ni mahali pa muhimu sana. Kwa njia ya kusamehe. Kitabu cha Mwanzo, utaandika kwa maandiko haya, utasoma mwenyewe kwa baadaye. Kitabu cha Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20 hadi wa 21. Hebu tupeleke samani, ni andiko la muhimu. Mwanzo 50 20 21. Tunamaliza. Mwanzo 50 20 21.
Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Mstari wa 20, 20, 21. Ninyi nanyi kweli mlinikusudia mabaya. Yusufu huyu anawaambia ndugu zake ambao walimkusudia mabaya, walimtenda vibaya, walimuuza, walimkusudia afe, mambo kadha wa kadha mabaya walimtendea. Yusufu anasema kwa ndugu zake, hapa sasa amekuwa waziri mkuu kwenye nchi ya ugeni Misri. Anasema nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema. Kama ile mfano, aliyachukua yale mabaya, Mungu akayakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Mstari unaofuata wa mwisho, mstari wa 21 anasema basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vema. Huyu aliwasamehe kabisa, aliwaachilia kabisa. Na hapa kwenye msamaha, kwenye mstari wa 21 tunaona kuna sura ya upendo. Akasema nao vema, vizuri, na kuona kana kwamba hawajamkosea chochote kile. Ili uweze kushinda roho ya kulipa baya kwa baya, roho ya visasi, roho ya namna hiyo, lazima ujifunze kusamehe. Uwe ni mtu wa kusamehe na kuachilia. Yamkini wewe ni mwanandoa, mwenzako amecherepuka huku, amepoteza uaminifu na kusema hata haiwezekani, kila siku naliamie tu, nami leo natoka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yapaswa kumchukulia kwa upendo. Msamaha ndio kila kitu hapa. Tumeelewana vizuri watu wa Mungu. Mungu anataka sisi tujenge kwenye msingi huu wa kusamehe na kuachilia. Ukisamehe mtu sio rahisi kuanza kulipa baya kwa baya aliyotenda kwako. Utamuona kana kwamba mtu huyu hajakutendea baya. Itakuumiza kweli kwa sababu ni mwanadamu, lakini lazima usamehe kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Usiposamehe utajikuta unalipa baya kwa baya. Bwana Yesu asifiwe. Pigie makofi mengi Bwana wa majeshi. Kwa sababu ya muda ninaomba tusimame wote. Mungu akitupa neema tutaendelea sababu nyingine, lakini leo hiyo moja umeielewa vizuri kabisa. Tusimame wote. Wana praise team tafadhali tusogee hapa mbele, tuombe maombi mawili matatu, lakini nataka kwenye maombi haya tusogee hapa mbele wote. Tuombe hapa hapa kwenye hii madhabahu. Kila mmoja akaombe kwenye hii madhabahu, kwenye haya maeneo ambayo anakwenda kukuongoza. Tusogee hapa mbele wote pamoja na praise team. Tukaombe wote kwa pamoja kwenye hii madhabahu. Sogea karibu kabisa. Hii ni madhabahu ambayo Bwana yuko hapa. Amesema nasi leo kwa habari ya kushinda ubaya. Na tumeona pointi ya msingi sana, kusamehe na kuachilia. Nyosha mikono yako juu hapa. Nataka tukaombe kwa kumaanisha wote. Kwa nini nimekuita hapa mbele ya madhabahu? Kwa sababu kuna uwepo wa Bwana. Yuko hapa Mungu ambaye amesema na wewe kwa kinywa na sauti ya kibinadamu kabisa. Lakini kuna mahali fulani Mungu anasema na wewe. Anataka kutoe zaidi mahali ulipo, akupeleke juu zaidi mahali ulipo. Mungu akupiganie zaidi mahali ulipo. Nyosha mikono yako juu miwili hivi. Sema, Bwana Yesu, ni kweli kabisa nimekutenda dhambi.
Bwana Yesu, ni kweli kabisa nimekutenda dhambi.
Kuna wakati ambao hasira zangu ziliwaka sana, ghadhabu ya moyo ikaongezeka, nikalipa kisasi, nikalipa baya kwa sababu ya baya.
Kuna wakati ambao hasira zangu ziliwaka sana, ghadhabu ya moyo ikaongezeka, nikalipa kisasi, nikalipa baya kwa sababu ya baya.
Lakini leo umenipa neema kuwepo hapa kwenye madhabahu hii.
Lakini leo umenipa neema kuwepo hapa kwenye madhabahu hii.
Ninakuomba Bwana unisamehe mahali ambapo nilipolipa ule ubaya, iwe kwa maneno, iwe kwa mawazo, iwe kwa matendo, kwa namna yoyote nilipolipa baya kwa watesi wangu, e Mungu Baba, unisamehe sasa, nihurumie sasa, nitakase sasa.
Ninakuomba Bwana unisamehe mahali ambapo nilipolipa ule ubaya, iwe kwa maneno, iwe kwa mawazo, iwe kwa matendo, kwa namna yoyote nilipolipa baya kwa watesi wangu, ee Mungu Baba, unisamehe sasa, nihurumie sasa, nitakase sasa, niko mbele zako, naomba ee Bwana huruma zako, rehema zako, nioshe Mungu, nioshe Bwana.
Niko mbele zako, ninaomba e Bwana huruma zako, rehema zako, unioshe Mungu, unioshe Bwana. Hebu endelea kuomba, mwambie Mungu, ninaomba ukanihurumie kwenye hili eneo tu Bwana unisamehe. Ndio, ndio, omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana kwa uweza wako Baba, omba mbele za Bwana katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, tunaomba mbele zako Mungu kwa mkono wako dari Bwana.
Katika jina la Yesu. Baba tusamehe, Baba tusamehe, Baba tuhurumie, katika jina la Yesu.
Baba, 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 katika jina la Yesu Kristo tunaomba e Bwana rehema, tunaomba e Bwana rehema, tunaomba e Bwana rehema, tunaomba e Bwana rehema, tunaomba e Bwana rehema.
Tusamehe Bwana, Baba tusamehe, Baba tusamehe, Baba tusamehe, Baba tusamehe, Baba nisamehe, nimetenda kinyume, nimewaza mabaya.
Omba, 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 omba. Mwambie Mungu naomba unisamehe.
Baba nisamehe, Baba nihurumie, ninageuka na kutubu.
Hai ukanihurumie Bwana, ukanihurumie Bwana, ukanihurumie Bwana, kwa uweza na nguvu zako Baba, tunahitaji rehema zako Mungu Baba wa
Naomba unisamehe pale nilipolipa kisasi kwa maneno na matendo. Naomba unisamehe Bwana pale nilipolipa kisasi kwa maneno na kwa matendo.
Bwana, samehe mwenyewe Bwana, samehe mwenyewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kwa maana wewe ni Bwana, kwa maana wewe ni Mungu mkuu, Baba wa mbinguni, tuoshe Yesu, tuoshe Bwana,
Yesu nihurumie, Baba nisamehe, nioshe kwa damu yako, nitakase Bwana, nisafishe leo. Ninatubu Bwana, ninarudi kwako, ninarudi kwa machozi. Nisamehe Yesu, nisamehe Yesu, nisamehe Bwana.
tuoshe Bwana. Omba, omba, omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema.
Tusamehe watoto wako, tusamehe watoto wako, tuhurumie watoto wako, tusamehe watoto wako.
Rakamandarabo, omba rehema, omba rehema. Mwambie Mungu nioshe, mwambie Mungu nioshe, mwambie Mungu nioshe kwa uweza wako.
Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe.
Yasama mandarabo, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, Yesu Kristo, kwa uweza wako Bwana unisamehe
Nioshe Bwana, nitakase kwa damu yako, futa makosa yangu, futa makosa yangu, futa makosa na uovu kwa jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu.
Yafute makosa e Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, katika jina la Yesu.
Tusamehe Bwana.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaing'oa sasa roho ya ubaya ndani ya moyo wangu, roho ya kisasi ndani yangu mimi ninaing'oa, roho ya uchungu ukaniachie leo kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu naing'oa sasa roho ya ubaya ndani ya moyo wangu, roho ya visasi ndani yangu mimi ninaing'oa, roho ya uchungu kaniachie leo kwa jina la Yesu.
Roho ya ghadhabu ndani ya moyo wangu ninaing'oa, roho ya hasira toka ndani yangu, ng'oka leo, ng'oka leo, ng'oka leo, ng'oka leo, ng'oka leo.
Roho ya ghadhabu ndani ya moyo wangu naing'oa, roho ya hasira toka ndani yangu, ng'oka leo, ng'oka leo, ng'oka leo, ng'oka leo, ng'oka leo kwa jina la Yesu.
Endelea ng'oa, endelea ng'oa, endelea ng'oa kwa mamlaka jina la Yesu.
Tunang'oa kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunang'oa, kwa jina la Yesu tunang'oa, kwa jina la Yesu nang'oa, kwa jina la Yesu nang'oa, kwa jina la Yesu.
Ng'oa, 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 kila roho, kila roho, kila pando, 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 pando baya, pando baya ndani yako, ng'oa, ng'oa, ng'oa kwa mamlaka jina la Yesu, ng'oa kwa mamlaka jina la Yesu, ng'oa hilo pando, hilo pando, ng'oa, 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 ng'oa kila ghadhabu, kila kelele, ng'oa, haribu, ng'oa, haribu kwa mamlaka jina la Yesu.
Jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, tunang'oa katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu, roho ya uchungu kwa jina la Yesu, tunang'oa sasa, tunang'oa sasa, tunang'oa sasa, tunang'oa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunang'oa sasa kwa jina la Yesu, tunang'oa sasa kwa jina la Yesu.
Kila roho ya hasira haribike leo, ikaharibike leo. Ndio, ndio, omba, ndio, ndio, omba, hivyo hivyo, omba kwa mamlaka jina la Yesu. Tunang'oa, tunang'oa leo, tunang'oa leo, ng'oka, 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 ng'oka leo, ng'oka leo, ng'oka leo, hiyo roho ng'oka leo, hiyo roho ng'oka leo kwa mamlaka jina la Yesu, ng'oka leo, achia, achia, achia leo, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka, achia kwa mamlaka jina la Yesu, ng'oka leo, ng'oka leo, ng'oka leo, yanang'oka hayo, yanang'oka hayo, yanaondoka hayo kwa jina la Yesu. Ng'oka, ng'oka kwa mamlaka jina la Yesu.
Ing'oke sasa, ing'oke sasa.
Hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho.